Naitwa Elia David Mjata, ni rais wa shirikisho la filamu nchini Tanzania. Kwanza tunaona ni furaha kubwa sana kwa tuzo hizi sasa at least kukaribia kileleni, kwa sababu ilikuwa ni tuseme njia ndefu sana ambayo ilikuwa na mambo mengi hapo katikati. Mimi ni mmoja kati ya wajumbe na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya tuzo, nasimamia namna ya ukusanyaji wa kazi ulivyokuwa, namna ya uchambuzi wa kazi ulivyokuwa, na namna mshindi atakapopatikana, na tuzo zinapatikana vipi, na watu wanagaiwa vipi zile tuzo zao ukumbini. Kwa mimi nasimamia jambo nyeti kabisa, na walisema lazima mchawi mpe mwanao amlee, sababu mimi ndio nawakilisha wadau ambao hizi tuzo ni za kwao. Kwa hiyo lazima kupate mtu ambaye ni mwakilishi ambaye atajua kila kitu. Hapo katikati kulikuwa na malalamiko kidogo, tukawaelewesha watu ni jinsi gani hizi tuzo zipo, na kwa kweli wameridhika. Na sisi tuna furaha kubwa kwa sababu kwanza zinafanyika kwa mara ya kwanza nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tunaenda Mbeya Green City, na sisi tuko tayari kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Homera, na sisi tunasema wakipatikana wakuu wa mikoa hata watano tu wenye hali ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa kweli sekta ya filamu itapanda juu. Unajua kwa nini tunasema hivyo? Wanasiasa wengi wanatuchukulia kama watu ambao ni watu wa hovyo au ni watu ambao hatuna uelewa. Sasa kwa hili tukio kulifanyia Mbeya, lazima sasa wanaona kabisa kwamba kumbe ni jambo ambalo unaweza ukalifanyia mkoa wowote kwanza, na watu ambao wana akili kabisa wanajua kabisa kwamba hiki kitu ni fursa. Na sisi tunasema hii ni fursa, na tunahakikisha hatumwangushi mkuu wa mkoa wa Mbeya, kuhakikisha kwamba Mbeya inakuwa nzuri. Unaona, Mbeya inachangamka kwa kuwepo kwetu sisi pale, kwa sababu na yeye lazima atahakikisha watu wanafanya biashara, watu wanapata fursa mbalimbali mkoa wa Mbeya. Lakini muhimu ni kutangaza vivutio vilivyopo mkoa wa Mbeya. Kwa sababu kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka huu tu kabla hujaisha huu ametengeneza mwenyewe utalii wa kuonyesha kwamba vivutio vilivyopo nchini, inaitwa Royal Tour, na sisi tunamuunga mkono kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunapiga Royal Tour Mbeya, kila kizuri ambacho kinapatikana Mbeya tutakitangaza duniani, kwamba watu sasa wasifikirie labda Kilimanjaro tu au sehemu zingine Morogoro au Iringa kwenye hizo mbuga, kwamba sasa kuna maeneo Mbeya watu wanaweza kufika na kufanya utalii na vitu vingi vya kimaendeleo na uwekezaji wanaweza kufanya. Lakini sasa sisi tunachukulia, ukiachia Dar es Salaam, mji wa kifilamu unakuwa Mbeya. Kwa maana sasa watu wahamie Mbeya, wafanye kazi Mbeya za kushuti filamu zao, watangaze vivutio vilivyoko Mbeya, na pia tabia za watu wa Mbeya watu wazijue. Sababu tunajua Mbeya kuna watu wakarimu kweli kweli, lakini sasa watu duniani hawajui kama Mbeya kuna watu wakarimu. Unaona, unasikia kuna mtu anaitwa Mwaisa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ucheshi wa watu wa Mbeya uliopo duniani. Mtu yoyote kabila lolote anaweza kumtania Mwaisa tu, Mwaisa, Mwaisa. Lakini maeneo mengine huwezi kumtania. Unaona, kwa sababu kwenye mambo ya utani haya unaangalia huyu kabila gani na huyu kabila gani. Je, haya makabila yanataniana? Lakini watu wa Mbeya maskini, yani nawafurahia kwa sababu yani wako vizuri mno. Kila mtu anasema Mwaisa na mtu ambaye anacheka. Unaona? Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri sana sisi kuwepo Mbeya kama shirikisho la filamu, na sisi tumefungua milango kwamba lazima tunamshika mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kitendo alichokifanya ni kikubwa, wakati sisi tunaenda kukusanya filamu. Maana sisi tujue tumekusanya filamu mikoa kama 7 hivi, na lakini tumekutana na wakuu wa mikoa wengine hata waelewi maana ya filamu. Wengine waliona kama sisi ni watu ambao hatufai. Lakini sasa baada ya mkuu wa mkoa akasema ili jambo nalitaka, tukamwambia lichukue na sisi tutakuja kwako na tutakaa pamoja, na sio kwa sababu tu ya tuzo. Mimi nishaongea naye, nimwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lolote utakalotaka la maendeleo, sisi watu wa filamu tuko na wewe. Sababu kama umeweza kutushika mkono namna hii, hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kutushika mkono. Kwa nini sisi tusipambane naye popote atakapokuwepo? Kwa sababu tunajua leo anaweza kuwa Mbeya, lakini kesho akawa mkoa mwingine au akapata kazi nyingine. Atakapokuwa Juma Homera, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, atakapokuwa popote tutakuwa naye, kwa sababu tunajua amefanya hivyo kwa sababu ya utashi wake binafsi kwenye eneo la filamu nchini.